Karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya NTV jioni. Katibu wa serikali ya Marekani Antony Blinken ameionya Kenya dhidi ya ushawishi wa Uchina ambao umesambaa barani Afrika na kusababisha hali ngumu ya kifedha katika baadhi ya nchi kutokana na madeni. Blinken alisema hayo katika mazungumzo maalum na Rais Uhuru Kenyatta na baadhi ya maafisa wakuu serikalini katika mkutano uliofanywa kwa njia ya mtandao. Aidha, suala la mabadiliko ya tabia nchi liangaziwa katika mazungumzo hayo yaliyofanywa Jumanne jioni.
Seeing America back on the scene again with regard to climate change. This is a wonderful thing, taking your leadership position back. I think it's absolutely fantastic. It's something that's great for us who are sufferers, let me say, of the devastating challenges that have been posed by climate change. And it's really wonderful to see yourselves back.
I think we both see challenges, but also opportunities to, as President Biden puts it, build back better from the pandemic, creating quality, good-paying green jobs for our citizens, improving the global health infrastructure so that not only do we get through COVID-19, but we make sure we're doing everything possible to prevent or mitigate the next outbreak.